Unaona hizi nyumba zetu, nyumba ni safi kabisa, bei ni affordable. Kitu tu utafanya ni kulipia deposit na rent ya mwezi mmoja pekee, si ndio? Unaona vile nimewapigia rangi mzuri huku. Ziko na tiles, nyumba ziko na wifi. Kitu tu nataka ni deposit.
Many months later.
Sasa hii jameni, nafungua. Unabisha machungu hadi bwana. Haya, ni wewe?
Habari yako?
Ah, salama sana.
Ni mimi. So kuna tumambo hapa nimepanga.
Wow, wewe ni tenant huku?
Eh, Nyumba iko sawa lakini nilikuwa na plan kuhama.
Wow, nyumba iko aje? Kuhama? Mbona unataka kuhama?
Eh, this week. Issues hapa na pale, so unajua mambo ni mingi.
Oh, so maybe unataka ku upgrade, eh?
Eh. Si lazima.
Napenda hiyo.
Sasa ni deposit nimekuja.
Deposit. Ulikuwa umetoa deposit?
Eh, ya 7K.
7,000.
Yeah.
Sasa unataka deposit.
Eh.
Sasa policy ya hii nyumba inasemanga unaona ukihama, basi unahama hii mwezi.
Eh.
So deposit ni after one month, si ndio? Eh, after mwezi mmoja ukihama, so unapatiwa deposit. Lakini usijali, si ndio? Si niko na namba yako kwa ofisi, so mimi nitakupigia then nitakutumia deposit, si ndio?
Sawa.
Ukiwahi clear nyumba nitakutumia deposit.
Na usisahau.
Siwezi.
Sawa. Eh. Na yule si ni caretaker? We,
Tafadhali tulia kwanza, saa yako ni bado. Wewe ni kijana mdogo, utapata kitu.
caretaker. Siku hizi umekuwa ukinitoroka. Ile deposit yangu ulisema aje?
Deposit. Oh, wewe ndio ulihama last month.
Si ndio?
So unajua huyu landlord wetu jameni, sijui anataka aje. Lakini deposit yenu bado amesema anaweka hii mwezi. Usijali.
Si mwezi imeisha.
Oh, amesema hii mwezi yenye inakuja ndiye anatoa do.
Umeniambia.
So usijali, nitakupigia simu nikuwekee pesa, si ndio?
Na yule si ni caretaker? Na ile deposit.